Na nyinyi ni mashahidi juu ya maagizo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyatoa ni zaidi ya mara moja, kusisitiza juu ya umuhimu wa kuwatumia wafungwa hawa kuzalisha, kwamba itakuwa ni jambo vile vile la kusikitisha kama tuna wafungwa wamekaa magerezani wamejaa, wanaendelea kula chakula kwa nguvu ya kodi ya raia wengine wema walioko mitaani, hatuwatumii ipasavyo. Kwa maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais ya wafungwa hawa wafanye kazi, lazima tuyasimamie katika kila eneo kulingana na mazingira ya eneo ya gereza ambalo lipo katika eneo husika. Gereza hili la Lindi mjini liko mjini, hamna ardhi ya kilimo hapa ya kutosha ya kusema mwapeleke wafungwa waende wakalime, lakini mmeweza kutumia ujuzi mliokuwa nao wa kikosi chetu cha ujenzi pamoja na wafungwa waliopo hapa kuweza kufanya kazi za ujenzi na mkapunguza kwa kiwango kikubwa changamoto ya makazi ya askari wa magereza katika mkoa wa Lindi. Mazingira na hali ya magereza yetu, kuna magereza mengine katika mkoa huu inasemekana hata uzio haupo. Tukipata matofali haya ya kutosha, tunaweza tukajenga uzio wenyewe kutumia rasilimali za maeneo husika, lakini tunaweza tukatumia vile vile kwa ajili ya kuingizia magereza mapato. Tukatengeneza matofali tukauza, tukatengeneza matofali tukaweza kutumia kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ama ofisi za taasisi nyingine mbalimbali, mbali ya taasisi ambazo zipo katika chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ikiwemo Jeshi la Polisi, Zimamoto na Uhamiaji.